Ibia pochi za watu, upo tu ha, ha, ha. Wewe umekuja kwa ajili ya kuiba pochi za watu, umekuja kwa ajili ya kuangalia mitoko ya watu, umekuja kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Badilisha, yambie macho yangu, macho yangu yaponywe, macho yako yabadilishwe, macho yako yasiangalie watu kwa hila, macho yako yasiangalie kukodoa wivu kwa watu. Mwingine amepewa macho kwa ajili ya kuangalia wivu tu, kapendeza yule, angalia yule alivyokaa, angalia yule. Ndicho kilichokuleta kumwabudu Bwana. Umepotea. Macho yako yamwabudu Bwana, macho yako yamtazame Bwana, macho yako mbele za Bwana. Anasema nitayainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akagundua msaada unatoka katika Bwana. Ni nyakati za kumtafuta Bwana. Ndipo akagundua msaada hautoki kwa mtu mwingine, msaada unatoka kwa Bwana. Badilisha mwaka huu kutafuta misaada kwa watu, ongeza bidii ya kumtafuta Bwana. Twende tumtafute Bwana, utamuona wala hatajificha. Haleluya, haleluya. Unatembea kienyeji kama mlenda, twende tuombe. Unavutika kama mlenda wa poli. Watu hamtaki kuomba, mnataka nini? Watu hamtaki kufunga, mnataka nini? Kuomba tu maombi ambayo ya kula ugali hutaki. Wewe unajijua. Tukisema kufunga ndio kabisa unapotea. Sababu kibao. Lakini unamtaka Mungu, unamtaka baraka zake. Tukisema saizi tuabudu hapa, mtu hajiwezi hata kuabudu. Kwani we kabila gani? We kabila gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna raha sana ukikaa mbele za uwepo wa Bwana, alafu kahisi hapa kuna hali si ya kawaida. Unajua inakupa raha, eh? Inakupa raha. Kwa nini hutaki kusema na huyu Mungu? Kwa nini hutaki kumtafuta huyu Bwana? Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Oh, asante Yesu. Hebu angalia Mithali 10 mstari wa 14. Mithali 10 mstari wa 4.
Mstari 14 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utaimarisha.
Anayefanya mambo yake kwa mikono ya nini? Ya ulegevu huwa nini? Huwa masikini. Lakini anayefanya kazi kwa bidii lazima awe nani? Mkono wako unafanyaje? Maombi yako unayafanyaje? Unayafanya kwa bidii au unafanya kwa mkono wa ulegevu? Kama ukifanya kwa mkono wa ulegevu, lazima wachawi wakuloge. Maana wenzio wachawi wako kwenye mission kamili, na asipokamilisha kile kitu ameambiwa, lazima akutane naye kukutana naye. Anafanya kwa sababu kuna wamemwambia hakikisha wiki hii watu 7 wamekufa. Lakini wewe hauna shida kwa sababu hujaambiwa na Mungu kwamba Mungu anataka damu. Ndio maana ufanye nini? Mimi nikwambie, usipokuwa unaomba, ipo siku utakuja kulala kukuta wamekulaza nje. Utakuja kukuta wamekulaza wapi? Wamekulaza nje. Kwa sababu ufanye nini? Huombi. Si unafanya mambo yako kwa mkono mlegevu, watakulaza nje. Pambana. Kila kitu kinafanywa kwa bidii. Nafasi ya bidii kwenye maisha yako inatakiwa ionekane popote ulipo, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara. Mkono wa hivi mabinti, mikono ya hivi iachwe. Tembea kama kamanda. Kule kijijini, sijui kama hizi tabia zinaendelea, lakini naona zimepotea. Miaka ya nyuma Ilikuwa ukisalimiana na binti, na mtu hivi, asipoona alama za magaga kwenye mikono, anajua we mvivu, huolewi. Huolewi. Binti asiye na nundu kwenye mikono, wanajua mvivu. Mkono kama unaoteleza namna hii, bati mwana huyu mugatanye. Ah, huyu sio wa kuoa kabisa, nyumba ile sio ya kuingia. Nyumba ila nda, nyeba yawe, nyumba ila nda, si ya kuingira nda. Kugaya bana pala, kugaya bahinza. Yaani ile nyumba sio ya kuingia, ile nyumba hakuna wasichana pale. Lakini libinti linatembea kama nunda. Limeenda limechota maji, limerudi, limeweka ndani, limebeba jembe, limeenda kupalilia karanga, limetoka, limeenda sijui kufanya nini, watoto wanaangalia. Mwisho wa siku nasikia nenda, nenda pale kwenye ile nyumba ile, nenda. Au ana mtoto wake huko mjini huko, anasema njoo uoe kwenye nyumba ya fulani atakufaa. Wazazi kwa wazazi walikuwa wanaweza kuongea ili wafanye nini? Ili wampate binti au wampate kijana. Sasa namna ya kumpata kijana, huyu mama wa binti ndiye inabidi aanze kufanya shughuli kweli kweli, kujipendekeza ili binti yake aolewe na yule. Ya, yule kijana analima bwana. Yaani akishika jembe namna hii, yule kijana analima nye. Hey, unyambala yule kulima. Se. Hey, kulima. Hey, wameona kijana anashika jembe, lakini kijana anatembea iko sharuba. Amefungia mkanda huko hapa. Shati nyeupe kila siku. Wanasema huyu mvaa mashati meupe, mvivu. Mashati meupe kila siku kijijini, mgata huyu. Mugata. Utakufa njaa binti yangu, utakufa njaa. Haujawahi kukatazwa wewe kuolewa na kijana mmoja huko. Wewe unajua. Lakini leo maisha yalivyobadilika, ukimuona kijana mtaani sasa ndio amevaa shati nyeupe, alafu amefunga suruali yake hapa, wanasema nini? Katakei. Alafu kiatu sasa inasema Mungu nihurumie, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Ardhi inasema oh, sijui kanididimiza. Amefungwa, yuko kwenye majira magumu kwa sababu ya kweli alikuwa anaieleza. Akiwa kwenye hayo mazingira magumu, lakini alimtafuta Bwana. Akiwa mahali ambapo amekosa majibu, haelewi itakuwaje, mambo yake yameharibika, akamtafuta Bwana. Akiwa katika hali ya kumtafuta Bwana gerezani, akiwa kifungoni, Bwana akamtokea. Mungu wetu hajali ni wapi, huko huko unakomtafuta Bwana atakutokea, atakufuata, atajua kuna mcha Mungu kule, nitamfuata huko. Akamtokea, akamwambia niite nami nitakuitikia, alafu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haijalishi uko wapi. Biblia inasema, Mungu anasema muite, hata nyamaza atakuitikia. Nyakati tulizo nazo leo ni afadhali umuite Mungu kuliko kukutana na watumishi wa Mungu. Utakutana na watumishi wa Mungu, utakutana na vikwazo, kwamba ili kumuona nabii, ili kumuona mtume, ili kumuona mchungaji Viki, hakikisha umeandika barua, jaza fomu. Alafu kijaza fomu akwambie lini siku ya kuja. Unaenda, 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 unashangaa wiki bado hujafa. Kwa nini usianze kumtafuta tu Bwana mwenyewe mapema? Kwamba kama wanadamu wameweka mipaka mizito namna hii, wameweka vikwazo vizito namna hii, ni wanadamu. Kwa nini usiombe tu hiyo neema kwamba Bwana, naomba unisikie, naomba unitazame, nina hili hapa, nina hili jaribu, naomba unitazame, usiniache. Kwa nini usimuombe Bwana? Mwite Bwana, amesema atakusikia. Asubuhi ya leo twende tumuite Bwana. Asubuhi ya leo kila mmoja ajue kumuita Bwana. Mwite Bwana, mwambie tu Bwana, niko hapa. Hata hujui Kiswahili, ita kwa lugha ya kwako, yeye anasikia. Unamwendea kwa namna gani? Kwa nini unakuwa mvivu? Mambo yamerundikana magumu, una raha gani kula ugali na tembele kila siku? Alafu mwingine anachezea maisha yako. Beba nyota yako. Umebadilishiwa nafasi, bado unaridhika, unasema mimi ndio maisha yangu. Ni maisha yako hayo? Hivi maisha ya umasikini haya ni maisha yako? Hivi maisha ulivyo hivyo umeridhika nayo maisha? Una raha gani? Mwite Bwana, mwambie Bwana, I'm here. Ninakutaka wewe. Mungu atakuonyesha matatizo yameanzia pale. Matatizo yameanzia pale. Faida ya kumtaka Bwana, faida ya kumtafuta Bwana, atakuonyesha mambo mazito.
Atakuonyesha mambo ya ajabu sana. Atakuonyesha, hata kuficha. Atakupatia mambo ya rohoni mpaka utamuona. Kama ni Leosia ndiye anakuja kwako, yuko anapitia kwenye ukuta. Vero anabaki anasema, hii skrini ninayoiona ni nani? Mbona kama namuona Leosia? Hivi ni Leosia kweli? Ndio. Kwa jina la Yesu anayeyuka. Oh, Mungu nisaidie. Lakini nimemuona, ni yeye nimemuona. Si Mungu amekuonyesha? Sio Leosia, lakini nasemea tu. Maana nitamsema nani? Maana tunafahamiana. Saa nyingine unaniona mimi mwenyewe ni mchungaji nimekuja. Nakuja mchungaji. Alafu nimeshika mkononi lijoka hivi na huyu ndiye ng'ombe mchungaji. Na kusogelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini nimemuona. Utakaposhtuka unatetemeka. Hivi kweli unatetemeka kabisa, mtetemeko mkubwa. Alafu si umeona? Hivi ni nini nilichokiona? Ni mchungaji wangu au amevalishwa? Kuna kitu hakiko sawa. Lakini ukaniona nimekuja, ninakusaidia huko kwenye shimo. Naambia haya, fulani toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo. Hii si ni ndoto njema eh? Ninakuita njoo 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 njoo, kimbia kimbia kimbia, niko ng'ambo ya huku, huko ng'ambo. Na mimi njoo, kimbia kimbia kimbia. Hiyo utaamka utasema nimemwona mchungaji wangu ananiita, anasema 1 2 3. Lakini ninakuja mbele yako na hivi mnaelewa hivi vitu? Lakini vinaenda kwa watu wanaofanya nini? Walio muda wao, wanaomaliza muda wao kwa Mungu. Kuna vitu tunavitaka kwa Bwana. Mimi nikwambie kuna vitu tunavitaka kwa Bwana. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Muiteni, yeye yu karibu. Tena naendelea mbele, anasema mtu mbaya anaacha njia zake mbaya. Acha njia zako mbaya. Acha matendo yako mabaya. Acha masuala yako ya ovyo ovyo. Umuone Bwana kwenye maisha yako. Kama umeridhika na maisha yako ya ajabu ajabu, endelea na mambo yako maovu. Lakini kama unamtaka Bwana ili muone kwenye maisha yako, achana na hizo habari za giza. Achana na mambo unayoyafanya. Mruhusu Bwana aopaleti maisha yako. Mruhusu Bwana atembee kwenye maisha yako, akuongoze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunafanya vitu vya ajabu ajabu, tunasema mbona hakuna anayeniona? Poromosha mamimba tu. Beba mamimba, poromosha, beba, una amani. Jicho la Mungu linakutazama. Mambo unayoyafanya silini, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nimalize, nina maandiko mengi. Ninachagua tu kidogo kidogo maandiko. Kama nimalizie andiko tu moja. Shujaa wa vita. Ametoka kama simba aliyejeruhiwa. Ametukomboa, ametukomboa, ametuweka huru. Oh my God. Oh Yesu. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante. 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 Tumefunguliwa. Vifungo vimetuachia. Mapepo yanaondoka. Wachawi na waganga wameachia maisha yetu. Oh, soma nyota wameachia maisha yetu. Baba, asante. Asante, asante. Asante. Baba, tunakushukuru. Oh. Oh. Oh, yeah, ah. Oh, yeah, I.
Msalaba tungelikuwa wapi leo? Kama sio kazi ya Kalvari ungelikuwa wapi leo? Ungelikuwa haupo, ungelikuwa kusha kazi kibiaya na ungekuwa wamekusahau. Liko yaka yelele shebele ili li. Singelikuwa kazi ya msalaba ungelikuwa wapi wewe? Ungelikuwa wapi? Ungelikuwa wapi? Ungelikuwa wapi? Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Tunatakaswa, tumewekwa huru, tumeponywa, tumeinuliwa. Yes, Lord. Lishaba lekeke leta liko ya la ya oh li liko ah oh yes Lord. Lia ndio natangaza ushindi, natangaza ushindi, yeah. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, kushindwa kuondoke, natangaza. Aya, la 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 kama yeleteya likaka lete yeke yata yeke leteya. Oh my God, yes Lord. Yeleko ah likoka yata yeke leko aka li li o ah li sa yeko li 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 li. Come on, come on. Li liko shata yaba li ketesa a wewe shita ba yeta viroakata shiterebua yekesekete likokosa likoshekete likosa lelelesa likesekete likotalaba laba aikosaika aye a. Yes Lord. Allah yekese li a lekese alateko likarateka aikarembe aikereke shapapa aikereke sekete andelelea aliliko ratata ate ayele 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 le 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 ayele le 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 ayele le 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 ayele le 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 le. Walioshinda wameshindwa. Ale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 . Waliamandeke yate baka yeta yekosa ariatariatetetetetete. Oh, ameshindwa. Bwana ametupigania. Lilezekereta. Waliotenda hila, waliotenda mabaya, aibu inawakuta, aibu inawakuta. Mabaya yanaenda, mabaya yanaenda, mabaya yanaenda.
Mabaya yanaenda kwao, mabaya yanaenda kwao. Ayeledaya yendiyabokoryatazekeria yenerebe katika jina la Yesu. Oh, Yesu asante, Yesu asante, Mungu asante, Jehova asante. Ninakubariki, ninatamka mema, ninatamka uishi. Ninatamka uishi. Wamesema uishi, nasema unaishi, utaishi leo. Wamesema uishi, mimi nasema unaishi. Kazi ya msalaba ni kuishi, kazi ya msalaba ni kuwa na amani, kazi ya msalaba. Aliyetana mauti li andoa baya le li. Ninaona wakianguka, ninaona wanaanguka, ninaona wanaanguka, ninaona wanaanguka, ninaona adui wanaanguka, ninaona adui zako wanaanguka, ninaona adui zako wanaanguka. Lakini kwa sababu unashangaa, huelewi kinachoendelea katikati ya ibada, huelewi kinachoendelea katikati ya ibada. Ninaona adui zako wanaanguka, ninaona adui zako wanaanguka. Aria baba pa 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 aria te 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 te. Ninaona adui zako wanaanguka. Ri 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 ri. Oh, wekeni tu chini. Aria baba, ipo nguvu ya Mungu itamfungua. Aria mama nerebe yetetea rikora pa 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 pa. Ninaona adui wakianguka, ninaona kuna watu wanaanguka, adui zao wanaanguka, ninaona adui zao wanaanguka, ninaona kuna watu, ninaona kuna watu. Naomba msimame juu, ninaomba msimame juu. Kuna wengine wanatumiwa, naona kuna watu hawaelewi kinachoendelea. Naona kuna watu wanacheza na upako, wanacheza na ibada hii. Naona hawapo, wamezoelea. Nitaruhusu yanayotoka huku ya kutandike, nitaruhusu ya kutandike yanayotoka hapa, kwa sababu huelewi ni nini kinachoendelea. Rapa pa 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 riko ko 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 ryanda aya karapa yetereke. Ni saa ya vita, kuna watu wanafunguliwa. Achilia moto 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 moto. Wapigwe, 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 wapigwe. Kirigere aikakaka aikakaka ayelelele ayelele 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 yelelele. Ni fire, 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 ni fire. Ay na ra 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 ra. Ay le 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 le. Ri ra ra bo ya ya da ya ko ka ra ba. Ay da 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 da. Aliyefungwa, aliyefungwa, aliyefungwa siolewe. Kifungo kilichomfunga ninakufungua leo, ninakufungua saa hii. Waliosema uolewi, nasema ninakufungua. Kama ni mapepo nakuachie, kama ni husband spiritual ninakuamuru mwachie huyu. Agano la kifamilia mwachie, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie huyo. Nasema mwachie, nasema mwachie. Achie amani yake, achie ndoa yake. Aliyefunga biashara yako, aliyefunga elimu yako, aliyefunga kazi yako, aliyefunga, ninasema mwachie. Haya, mwachie. Nasema mwachie, nasema mwachilie, ninasema mwachilie, ninasema mwachilie. Rapasetereko ayendere ayandara ayekete ayakata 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 ayakaranetete ayakakareke setere aroboboshakaterama aramama nerebe liko shandarapa Katika jina la Yesu. Lishe korowondariama libaba. Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Sema naachiliwa asubuhi ya leo, naachiliwa asubuhi ya leo. Sema nawekwa huru asubuhi ya leo. Natangaza kuwekwa huru, natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa kazi ya msalaba. Mshangilie Mungu kwa makofi.